Hoja zao ni dhaifu kuliko nyumba ya buibui. Tutaziangalia kwenye somo letu, na ndipo utajua wanajiita ni wasomi, lakini wapotoshaji wazuri wasiofahamu lolote wala chochote. Kwa hiyo hizi ni sehemu sita za somo letu ambalo tutaangalia kuhusiana habari ya uungu wa Yesu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Sasa tunapoongelea kipengele cha kwanza leo, tunaweka msingi tu kwa sababu ya muda wetu. Mliona hali ya hewa ya mvua, lakini pia kulikuwa na hali ya vyombo kusumbua, na mkutano wetu ni saa 12 na tunaheshimu serikali. Taweka utangulizi leo, tunaweka msingi leo, kesho tunapandisha kozi. Kuja kufika kesho kutwa tunawezeka kabisa. Mzee wa Lusekelo akione meuma aje tuongee naye live. Yes, msomi. Kama mna namba zake mumpigie, njoo Kimara Mwisho Anthony Lusekelo. Kwa Biblia ni jibu, uje hapa wewe msomi top 10, uonekane top 10 kwenye wasomi au top 10 kwa watu wasiosoma. Mpigie simu, namba zake mnazo, mwambie moto umewaka pale, habari ya Kimara Mwisho. Umemwamsha simba aliyelala Lusekelo. Kamwambieni. Na kuhani Musa. Yaani nimemwona kuhani Musa anaongea, hakuna utatete. Unatamani mtie kiboko kwenye TV. Upotoshaji wake. Kwa hivyo lazima tueleze ukweli huu. Sasa tunapoanza leo tunaweka msingi ili Wakristo, ndio maana tumewaambia huu ni mkutano wa Wakristo madhehebu yote. Sasa tunapoanza na kipengele cha kwanza ambacho nimewaambia hoja za kupinga habari ya uungu wa Yesu na Utatu Mtakatifu zilitoka wapi? Kwa sababu huwezi kufahamu uungu wa Yesu kama hauwezi kufahamu Utatu Mtakatifu. Na Utatu Mtakatifu unahitaji uwe na elimu ya kuzama ndani ya Bible, lakini pia uwe umejaa habari ya Roho Mtakatifu ndipo uweze kuchanganua. Hivi hivi ni ngumu, maana kuna maneno Yesu aliyasema. Kwa mfano, hebu nisomee hii habari ya Mathayo 11:28 hapo mpaka 29. Anzia hiyo Mathayo, anzia 29 hapo hapo. Mathayo, kuna maneno Yesu aliyasema.
11 Mathayo mstari wa 29 inasema hivi, jitieni nira yangu.
Nisomee hapo. 29.
Yeah. 11:29 Mathayo.
Nenda mpaka 30 hapo.
Sawa. Inasema hivi, jitieni nira yangu.
Nenda 30 au mpaka 31 kwa muda hapo.
Inaisha 30.
Anaposema hakuna mtu amjuaye Baba.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Inaishia hapo 30. 11:30 hiyo.
Na inukuu Yesu anaosema hakuna mtu amjuaye Baba 25 25 Mathayo.
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Sikia kauli Yesu aliyosema hapo.
wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Ndio.
Naam,
Tuendelee.
naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yoyote ambaye mwana umpenda umfunulia.
Ndio. Maliza. Ndio. Naona maneno haya. Yesu anaongea hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye nikipenda mimi Yesu namfunulia. Anijue mimi ni nani. Alafu mtu anakurupuka, mimi msomi, anaongea ongea tu kirahisi rahisi sana. Huwezi jua haya mambo ni makubwa. Kwa mfano, kuna kauli Yesu aliongea. Hebu nisomee kwenye Yohana sura ya 6 anzia 27 hadi 29. Yohana sura ya 6 27, 26 hadi 29.
Yohana
Kuna kauli Yesu aliongea, kuzielewa upate mafunuo na umejaa Roho.
6:26 Yohana inasema hivi, Yesu akajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio. Aha.
Msikitendae kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa,
Ndio. Ndio. Yesu anaambia jamani, msifanyie kazi chakula ambacho kinaisha mikate, bali chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa, ambacho chakula hicho kinadumu hata milele. Ehe.
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Yesu anaambia huyo mwana wa Adamu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Ehe.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu.
Sasa wale watu wakamuuliza, hiyo amesema tuifanye kazi ya Mungu, hiyo kazi ya Mungu ni ipi? Rudia vizuri hapo.
Inasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Basi wakamwambia,
Wakamwambia Yesu wale watu,
tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
tufanyeje tupate kutenda kazi za Mungu?
Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu,
Akamwambiaje? Yesu anaambia jamani, hii ndiyo kazi ya Mungu.
mwaminini yeye, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Naona maneno hayo. Kama hujajaa roho utaelewa hapo. Kama hujajaa, wanamwambia Yesu anamwambia hivi, msifanyie kazi chakula kiharibikacho, bali fanyeni kazi chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa. Huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Wakamwambia, tufanyeje ili hicho chakula tukipate? Yesu anawajibu anawaambia, kazi ya Mungu ni hii, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Aya, angekuwepo Lusekelo pale mbele ningesema hebu dadavua hapo, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Hawezi elewa mpaka umejaa roho na mafunuo yaliyo dhahiri. Hivi viwezi kuelewa lugha ya Yesu. Maana ndio maana Yesu amesema, Yesu ametamba, hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yote ambaye Mwana upenda hufunulia. Sasa tutaangalia ambaye Yesu aliwapenda akawafunulia, waliandika nini kwenye Biblia. Tutaangalia vizuri sana siku ya kesho, ambaye Yesu aliwapenda akajifunua kidogo kwao. Tutaangalia Mathayo alijifunua kwake kwa namna gani. Tutamwangalia Marko alijifunuaje kwake. Tutamwangalia Luka alijifunuaje kwake. Tutamwangalia Yohana, huyo ndio alimaliza fitina yote, alijifunuaje kwake. Alafu nyaraka mbalimbali alijifunuaje kwake. Kuja kwa Paulo kiboko yao, hiyo ndio akagongomelea msumari wa mwisho, alijifunuaje? Tutaangalia, maana alipenda akafunulia kidogo. Kuna siku Yesu alijaribu kujifunua kwenye watu wasiojaa roho. Alipojifunua kwao, ile Yohana sura ya 8 mpaka ya 10, maandiko anasema alipoambia, mimi ndimi chakula kitokacho mbinguni. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, ila alaye chakula changu hatoweza kufa, ataishi milele. Chakula hicho ni mwili wangu. Sema Yesu kumbe mchawi, tule nyama zake wakala kona. Yesu alipoona mambo yale akasema, sio kila mtu akufunulia mpaka aliyejaa roho. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu anakurupuka anasema yeye ni msomi, anakuja kuongea vitu ambavyo havijui. Sasa hapa tumeweka msingi, na siku ya kesho ndipo tutaangalia maandiko yote haya. Yesu alijifunuaje na kwani alijifunua hivyo? Maana Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote. Nakumbuka siku moja nilikuwa tokea shule ya Uhuru kuelekea Mbagala kwenye muhadhara kama miaka 10 iliyopita. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Abubakari. Baadhi ya walimu wanamjua, sasa hivi yuko Urusi kule, ni rubani wa ndege za kiraia. Lakini sasa akaniambia, akanikuta pale maeneo ya Mivinjeni, akaniambia hivi, wewe mtumishi wa Mungu Kyabashasa, unaelekea wapi? Kwenye Mbagala mkutanoni, alikuwa anakaa Chalambe, akanipa kwenye gari yake. Basi baadaye akaanza kuniuliza maswali, hivi bado hujaacha kusema Yesu ni Mungu, bado hujaacha? Nikasema hiyo haiwezi kuachwa mpaka mwisho wa kiyama. Sasa akaanza kuniuliza, mbona nyinyi mbona mueleweki? Yesu ni nani kwanza kwenu? Mbona mueleweki? Kuna wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, kuna wanaosema ni Mungu, kuna wanaosema mwana kondoo wa Mungu, Kuna wanaosema ni mwalimu, mara Yesu ni kuhani. Yesu ni nani hasa? Mbona hamueleweki wa Kristo? Tushike lipi? Na mimi ikabidi nimjibu kwa swali. Nikamuuliza rafiki yangu Abubakar, hebu niambie, sasa hivi unaendesha gari, huko ndani ya gari dereva. Kama trafiki anaukamata atakuitaje? Ataniita dereva. Nikasema ukifika nyumbani kwa wanao nakuitaje? Baba. Nikamuuliza ukienda kwa mkeo ananiita mume wangu. Ukienda kwa bibi yako ataniita mjukuu wangu. Ukienda kwa wapa atasema ananiita mjomba. Kama wewe ni nani hasa? Mbona ueleweki? Mbona ueleweki? Wewe ni mjomba, wewe ni baba, wewe ni dereva, wewe ni mjukuu, wewe mbona usomeki? Kuona Yesu tutamwangalia alicheza mazingira yote. Na kwa nini alicheza mazingira yote na hali ni Mungu? Siku ya kesho sasa tutachimba kwa undani habari hizi. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Ili watu waweze kuijua kweli ya Kristo na kuhusu habari ya uungu wake, kwamba je, kweli ni Mungu au sio Mungu, na zile hoja ambazo wao wanazisimamia kwamba Yesu sio Mungu. Kwa tunawakaribisha Wakristo wote kwamba siku ya kesho tunaanza mapema kabisa saa 9 ili kufika saa 10:30 tuanze, tuendelee na somo hili kwa siku ya kesho kulichimba kwa undani sana kuhusu Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Hapa nimeweka utangulizi siku ya leo. Sasa kesho ndiyo nitaanza kutiririka na hivi vipengele 6 kimoja baada ya kingine kuhusu habari ya uungu wa Yesu na zile hoja pinzani ambazo wamekuwa wakizitumia. Kwa nafasi hii, baada ya chache kuweza kumaliza habari ya muda wetu, niweze kushukuru Mungu na mtazamaji wangu popote ulipo duniani unaotutazama kupitia media mbalimbali, unatuona live. Tumeweka msingi leo kama introduction, alafu tutakuja kuendelea siku ya kesho. Uje uone Yesu anavyojieleza kidogo kidogo. Siku moja wakamwambia Yesu, Yohana sura 8, wanasema wale Wayahudi kwamba wewe Yesu baba yetu ni Ibrahimu. Wanajivuna. Yesu akawaambia, Ibrahimu naye jidai huyo, mimi nawaambia alishangilia kwa vile ambavyo ataiona siku yangu, na alivyoiona Ibrahimu akafurahi sana. Wale wazee wa Kiyahudi wakajaa jaziba, wakasema, Yesu bwana mdogo hapo ulipo umezaliwa juzi, hata miaka 30 bado, umemwona Ibrahimu wapi? Wakasirika, wakachukua mawe. Akaambia, mbona hiyo ni dogo, sikilizeni kubwa yake. Huyo Ibrahimu sasa kabla hajakuwako mimi niko. Wakasema wallahi anakufuru. Sasa hiyo kesho tutaiangalia kwa kina. Nawaambia Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Musa anamuuliza, nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie aliyenituma ni nani? Anawaambia ile Kutoka sura ya 3:15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anaambia nenda ukamwambie aliyenituma ni nani?
Kutoka
Kitabu cha Kutoka sura ya 3,
15 3 3.
sura ya 3, Kutoka sura ya 3.
Sawa.
Mungu anamwambia Musa kwenye mlima Horebu, naenda kwa kuokoa wana wa Israeli. Nikifika huko wakaniuliza aliyetuma ni nani? Jina lake anaitwa nani? Anamjibu kawaambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Yesu anasema Ibrahimu kabla hajakuwako mimi niko. Tena Kiingereza imeeleza vizuri mno. Before Ibrahim is born, I was. Before Ibrahim is born, I am. Yaani kabla ya kwako mimi niko. Sasa tuangalie niko ambaye niko, kwa nini avae mwili? Ni Mungu kwa kipengele gani? Maana wanaosema sio Mungu wanasema Mungu anazaliwa jamani. Mmoja kaniuliza kama Yesu ni Mungu, alikuwa tumbo la Mariamu miezi 9, aliyekuwa anaongoza dunia alikuwa ni nani kama Yesu ni Mungu? Na mimi nikamuuliza swali, rais wa nchi anapokuwa angani kwenye tumbo la ndege anaelekea nchi mkoa mwingine, muda huo anayeongoza nchi nani? Akasema rais yeye mwenyewe.
Anaweza kuongoza nchi akiwa kwenye ndege, Mungu ashindwe kuongoza nchi akiwa tumboni? Kesho tutaweka mchanganuo vizuri. Mwingine akasema sio Mungu kwa sababu maandiko yanasema alipotoka kwenye kaburi malaika alikuja kuondoa jiwe. Rais anapokuwa anashuka kwenye gari huwa anafungua mlango mwenyewe, anafunguliwa. Kwa hiyo sio rais. Mungu awabariki. Siku ya kesho tutaweza kudadavua kwa kina hoja zote. Karibu kiongozi wa mkutano, na Mungu akubariki. Tunawakaribisha kesho, siku ya kesho.